Mikono yake ikikua, miguu, lakini vyote hivyo Mwenyezi Mungu kwamba huyu mwanadamu katika maisha yake atakuwa na maisha ya aina mbalimbali, atakuwa na shughuli zake. Kwa hiyo akamwekea viungo vinaendana na vinaweza kumrahisishia katika shughuli zake. Ndugu zangu, kwa kupitia maumbile yetu tumtambue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ametubandika mikono. Angalia mikono namna ilivyo. Unaweza kukunja, unaweza kunyoosha. Ametuwekea miguu hivyo hivyo, unaweza kuikunja, unaweza kunyoosha kwa kadiri ya mahitajio yako unayoyahitajia. Hivi tufikirie, tuingize picha. Laiti Mwenyezi Mungu angetufanya mikono yetu ikawa ni yenye kunyooka tu kama vile jiti, kama vile mti namna ulivyonyooka, haukunjiki wala ufanye nini, umenyooka tu. Hatuoni kama kuna baadhi ya mahitajio tungepata tabu sana. Lakini miguu hivyo hivyo ameiweka inakunjika. Mwanadamu huyu hata akiingia kukidhi haja zake, basi anajikunja, anafanya miguu ikawa ni kunyooka tu, haiwezi kukunjika. Hatuoni ingepata shida sana. Mwenyezi Mungu ametubandika meno. Sisi tunapokuwa meno yanatoka kidogo kidogo mpaka yanakamilika idadi yake yote, yanakuwa kidogo kidogo, lakini yanafika wakati yanafikia kipimo hayawezi tena. Tuvute picha hayo meno yangekuwa nayo yanakuwa hivyo hivyo kama nywele, mfano vile nywele tumepewa, ukinyoa zinaota, zinaota, zinakuwa, zinakuwa, ukiziacha takuwa nywele hizo, lakini nafika wakati unasema hapana, hizi nywele zimerefuka sana, unazikata. Na meno angeyafanya hivyo hivyo. Sio, tunaelewana? Tunataja vitu ambavyo Mungu anataka kupitia hivyo tumtambue yeye, tumjue yeye kwamba Mwenyezi Mungu yupo na yeye ndiye muumbaji, ndiye aliyetufanyia hivyo. Lakini mwisho kabisa Mwenyezi Mungu ili tumtambue akaweka kifo, kwamba kila mmoja atakufa. Lakini kufa huku Mwenyezi Mungu hakutaka kutuua wote kwa mara moja. Alikuwa na uwezo huo. Alikuwa na uwezo, Mungu angesubiri wakati wake ukifika wote anatoa kwa mara moja. Hakufanya hivyo. Mwenyezi Mungu anachukua mmoja mmoja, wawili wawili, ili hao wanaobakia wapate mazingatio na wamtambue Mungu kwamba huyu ndugu yetu tulikuwa naye katika maisha, alikuwa na mipango yake, alikuwa na maisha yake, alikuwa na matarajio yake. Mwenyezi Mungu amemchukua. Kama amemchukua huyu, basi hata mimi pia Mungu anaweza kunichukua wakati wowote, pamoja na kuwa nina matarajio marefu, pamoja na kuwa na mipango yangu na maisha yangu, Mwenyezi Mungu anaweza kunichukua. Mwenyezi Mungu anafanya hivi ili tupate mazingatio. Kwa hiyo ndugu zangu, ikiwa kama hatukupata mazingatio kupitia maumbile yetu, Mwenyezi Mungu anasema wafi anfusikum afala tubsirun, hivi maumbile yenu nyinyi hamyaangalii, hamyazingatii maumbile yenu namna Mwenyezi Mungu alivyokuumbeni. Kama hatuzingatii kwa kupitia maumbile yetu, basi tupate mazingatio kupitia kifo. Ndugu yangu, kifo ni lazima kwa kila mmoja, na kifo kinakuja ghafla. Kifo usitaraji kwamba kwa sababu aliyekufa ni mzee basi na wewe pia utazeeka ndio utakufa. Wangapi vijana tumewazika? Kifo usitaraji kwamba lazima uugue ndio ufe. Wangapi tumewazika wana afya zao, ni wazima, lakini amejikwaa tu ikawa ni safari. Kuna mwingine amelala tu ikawa ni moja kwa moja. Kuna mwingine amekula tu kitu kikamkaa katika pumzi ikawa ni safari. Kwa hiyo kifo kinakuja ghafla na kinakuja kwa sababu mbalimbali ambazo Mwenyezi Mungu amezipanga. Lengo lake kubwa, Mwenyezi Mungu anataka kila mmoja katika maisha haya aishi akiwa na tahadhari, aishi katika maisha haya akiwa na tahadhari kubwa kwamba wakati wowote anaweza kuondoka. Tunafundishwa katika maisha haya ndugu zangu, tumwangalie msafiri. Msafiri au mpita njia. Mtu ametoka huko alikotoka, katoka Kigoma, lakini mtu huyu safari yake ni kwenda Mbeya. Akafika hapa Iringa. Anapofika Iringa pamoja na mafurushi yake, ataishi maisha kama ambayo anaishi na Iringa? Hawezi kuishi hivyo, ataishi kwamba kesho au kesho kutwa au nitaendelea na safari yangu.
Kwa hiyo haba yake hawezi kuitumia ovyo, kwa sababu anajua ataondoka kesho, kesho, kesho. Sasa maisha anayoishi msafiri ndio tunatakiwa tuishi sisi katika dunia hii. Ndugu zangu, sisi ni wasafiri, sisi ni wapita njia, hapa sio kwetu, hapa tunapita tu. Pamoja na kuwa tunajinasibisha sana kwamba hapa ndio kwetu, mimi ndio alwatani. Hakuna alwatani ndugu zangu, ualwatani uko hapa. Hapa ndio kwenye ualwatani. Kila mmoja ataingia, kila mmoja ajinasibishe na kaburi kwamba mimi ualwatani wangu ni hapa, kwamba hapa nitaletwa, kwa sababu kila mmoja utake usitake, usipende, chukia usichukie, hapa lazima utaingia hapa. Na unapoingia hapa unaacha mipango yako yote nyuma, vurugu zako zote unaziacha nyuma, mali zako zote unaziacha nyuma, kila ulichokuwa nacho unakiacha nyuma. Tena ukiacha huku watapewa wengine, watakuja watagombania watu. Ulikuwa na mali watagombania watu, watauana huko kwa mali za marehemu, mali za baba. We mwenyewe umeondoka huna hata shilingi moja, unaingizwa hapa. Sasa unachokuja nacho hapa ni matendo yako, matendo mazuri. Umeishi vizuri na watu, umemtii Mungu wako, umekuwa na heshima sana, umeheshimu Mungu, ukawaheshimu watu, umemwabudu Mungu katika ibada zako. Haya ndio matendo unayokuja nayo hapa, na haya ndio yatakayokufaa wewe katika nyumba hii, lakini pia katika maisha ya milele. Hayo ndio yatakayokufaa wewe. Ndugu zangu, tunajua kaburi sio ndio mwisho. Sote tunaamini kuna moto na kuna pepo. Sasa moto na pepo ndio maisha ya milele. Ima milele ukawa motoni, ima milele ukawe peponi. Sasa vipi maisha yako yatakuwa milele peponi ikiwa wewe mwenyewe hukujiandaa katika watu wa maisha hayo? Tufanye jitihada ndugu zangu, tufanye jitihada, tuishi kwa tahadhari sana, tumtii Mungu, tuishi vizuri na watu, tumuheshimu watu Mungu. Haya ndio maandalizi yaliyokuwa mazuri na nitakayotufaa baada ya kuwa katika maisha haya. Tunamwomba Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amfanye huyu mama yetu nyumba yake hii aifanye niwe ni katika bustani za peponi, aifanye nyumba yake ikawa ni nzuri na wala isiwe katika mashimo miongoni mwa mashimo ya motoni. Tunamshuhudia alikuwa akifanya ibada, alikuwa akimtii Mungu wake. Tunaomba Mungu kwa ushuhuda huu ampokee na amwekee makazi aliyokuwa mazuri. Lakini na sisi pia Mwenyezi Mungu atufanye tuwe wazingatifu, tuzingatie kwa kuondoka huyu, lakini wameondoka wengi. Wewe mwenyewe jiulize, umeondokewa na nani? Utakuta umeondokewa na ndugu wengi. Tupate mazingatio kwa hao walioondoka, kwamba waliondoka wakakuachia wewe. Hicho walichokuachia wewe na wewe utaondoka utawaachia. Hivyo hivyo. Kwa hiyo tupate mazingatio kwamba tutaondoka na sisi walivyoondoka hawa. Kwa haya machache, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.